Kwenye maombi ya saa 9 usiku wa saa 9. Saa 9 ilipofika usiku wa saa 9. Point 3 juu ya uhusiano uliopo kati ya milango ya ndoto na milango ya kuzimu. Milango ya ndoto na milango ya kuzimu. Kitabu kile cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16, Biblia inasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake, kwa njia yake na kwa ajili yake. Hebu sema, vilivyo mbinguni, vinavyoonekana, visivyoonekana, vitu vya enzi, usultani, mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kitabu cha Isaya sura ya 28, Isaya sura ya 28 mstari wa 18. Isaya 28 mstari wa 18. Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Hebu tuseme wote, agano. Sema kwa sauti, agano ambalo adui zangu na adui shetani wameagana na mauti, usiku wa leo litabatilika, na patano walilopatana na kuzimu halitasimama, kwa sababu litakanyagwa katika jina la Yesu. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litafunguliwa mbinguni. Mstari wa 18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro. Hebu sema, mimi ndio kanisa, na milango ya kuzimu haitanishinda. Okay, Biblia inasema hivi, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hebu sema milango ya kuzimu. Sema milango ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pointi ya kwanza, kuna uhusiano kati ya mlango wa ndoto na mlango wa kuzimu katika kuharibu maisha ya mtu. Kuna uhusiano kati ya mlango wa ndoto na milango ya kuzimu katika kuharibu maisha ya mtu. Kuna uhusiano kati ya mlango wa ndoto na milango ya kuzimu katika kuharibu maisha ya mtu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana nikakwambia wewe unaandika ili usije ukaondolewa Njiani. Napozungumza juu ya mlango wa kuzimu, mlango wa kuzimu ni kinyume na mlango wa mbinguni au mlango wa mbingu. Kuna milango ya mbinguni na milango ya kuzimu. Mbinguni ni eneo anakotawala Mungu na kuishi Mungu. Kuzimu ni eneo analotawala shetani na kuishi shetani. Mbingu ziko juu, kuzimu iko chini. Bwana Yesu asifiwe. Kuzimu ni eneo, hebu sema eneo. Na hilo eneo la kuzimu lina uhusiano na maisha yanayoendelea duniani. Kwa hiyo kuna eneo na kuna mlango unaopitisha vitu kuingia na kutoka kwenye eneo. Mbinguni nako ni eneo na kuna mlango wa mbingu. Unaposikia ile Malaki inasema, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni. Kwa hiyo kuna milango ya mbinguni inaitwa madirisha inayosubiri mtu atakayetoa fungu la 10 ili ifunguke na baraka ziweze kumwagwa. Kunaitwa mbinguni. Lakini kuna mahali panaitwa kuzimu, ni eneo ambalo linatunza maisha na kuna uongozi wake. Kuna uongozi wa adui shetani kule kuzimu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kuna mlango mmoja hapa ambao tumekuwa tukiuzungumza katika wiki hii, hasa wale watu wanaokuja asubuhi, unaitwa mlango wa ndoto. Mlango wa ndoto ni mlango unaounganisha mambo ya rohoni na mambo ya mwilini ya mwanadamu. Mlango wa ndoto ni mlango unaounganisha kati ya mambo ya rohoni na mambo ya mwilini ya mwanadamu. Kuzimu ikifunguka au mlango wa kuzimu ukiwa wazi kwa ajili yako, eneo la kwanza litakaloathirika ni mlango wako wa ndoto. Haleluya. Mlango wa kuzimu ni bomba, ni mlango, sorry, mlango wa ndoto ni bomba, ni kipitishio kati ya mambo yaliyoko rohoni na mambo yaliyoko mwilini. Rohoni kuna maeneo mawili, kuna rohoni giza na rohoni nuru. Kule rohoni giza ndiko ambako kuna ulimwengu unaitwa kuzimu, au kuna eneo linaitwa kuzimu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unisikilize vizuri. Ni kama umechimba kisima cha maji, alafu hapa kuna kisima cha choo. Futi 12 za choo, futi 10 za maji, maji safi, na mnatumia. Kwa hiyo kuna mabomba yanatoa maji chini na kuyaleta kwenye system ya mabomba yenu ya nyumba, mnatumia. Alafu hapo hapo nyumbani kwenu kuna shimo la mavi, maji taka liko la futi 12, nalo limejaa full, linaingiza maji. Ikitokea kati ya shimo la maji safi na maji taka kukatokea bomba likapita katikati au pakachimbika katikati, uwe na uhakika kwamba mtaanza kula kinyesi. Ndicho kinachotokea katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho kuna upande wa giza, na huo upande wa giza kuna eneo linaitwa kuzimu. Alafu kuna upande wa nuru wa Mungu aliye hai. Kwa matendo na mambo yanayoendelea duniani unayoyafanya au yanayofanyika, inaweza ikatokea kisima cha kuzimu kikafunguka, mlango wa kuzimu ukawa wazi, ukapitisha uchafu huku. Kwa hiyo wewe utakachokuja kukiona huku juu ni maji machafu au ndoto mbaya. Halo, mko hai au hoi? Wangapi wameelewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Nini kinatokea? Kunakuwa na exchanging. Maji masafi yanaenda kwenye maji taka, alafu maji taka yanarudi kwenye maji masafi. Kunakuwa na mchanganyiko. Kwa hiyo kwa sababu ndoto ndio njia pekee ambayo inakupeleka rohoni kwa haraka, ni rahisi kuona kwenye ndoto. Kwa hiyo kama kuna vitu vizuri viko huku kwenye kisima cha maji safi, kama kuna mambo mazuri katika ulimwengu wako wa roho huku, yale mambo yako mazuri yote yanaenda kule kuchafu, na yale mambo mabaya yanatoka kuchafu yanakuja kwenye mazuri. Maisha yako yanabadilika. Haleluya. Hiyo ni pointi ya kwanza. Uhusiano uliopo kati ya mlango wako wa ndoto na milango ya wapi? Ya kuzimu. Uhusiano ukoje? Pale itakapotokea mlango wa kuzimu ukatoboka, nitakwambia ni vitu gani vinatoboa mlango. Ukatoboka, ukapelekea kuungana na mlango wako wa ndoto, ghafla mambo yanabadilika. Tuko hapa leo kuhakikisha kwamba vilivyochukuliwa kuzimu tuvirudishe kwetu, na vilivyochukuliwa kwetu au walivyotupa kwetu tuvirudishe kuzimu. Wangapi wameelewa? Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili, andika haraka haraka. Pointi ya pili, andika. Kuna vitu vyetu halisi au original OG. Kuna vitu vyetu halisi au original OG ambavyo viko kuzimu, na sisi tumepewa feki au visivyo halisi vitokavyo kuzimu. Kuna vitu vyetu halisi au original viko kuzimu, vimeibiwa. Unaposikia ile Isaya 42:22, watu hao wameibiwa, wametekwa, wamewekwa kwenye mashimo, maana yake kuna vitu vyetu vimeibiwa, viko kwenye shimo. Upo duniani lakini unaambiwa umeibiwa. Umeibiwaje? Kuna vitu vyako vimeibiwa, viko kwenye shimo la uharibifu linaitwa kuzimu. Hebu tupungiane. Kama umekaa na jirani yako anasinzia, piga kofi la uso. Soma hapo. 1 2 3 twende. Lakini watu hawa ni watu walio na kufanya nini? Wote wamenaswa katika nini? Wamefichwa katika nini? Wamekuwa nini? Hapana okoae. Wamekuwa nini? Wala hapana asemaye rudisha. Kwa nitaka uone lile neno. Nitaka uone lile neno. Wameibiwa na kutekwa, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Sio kwamba haupo, upo unaishi, lakini vitu vyako viko kwenye mashimo. Kanisa, Bwana asifiwe. Maana yake vile original vimezikwa. Yani umefunga ndoa, lakini ile ndoa asili kabisa inayotakiwa kuwa ndoa ya kwako ilishaingia kwenye shimo siku nyingi, imekufa. Wewe unaishi na ndoa feki ya kudanganyana. Jana nilikuwa namsikiliza mwanasaikolojia anazungumza juu ya ukitaka kujua mahusiano feki. Nataka kujua eh? Yaani unataka kujua unadanganywa au unaambiwa ukweli? Yaani ndio topic mnazopenda. Yaani nimeona mmeamka ghafla. Wangapi wako kwenye mahusiano? Nikisema mahusiano maana yake mpaka uliolewa na ulioa pia mko kwenye mahusiano. Mimi niko kwenye mahusiano na mke wangu ya kindoa. Wangapi ambao wako kwenye mahusiano hapa ndani? Tunyoshe mikono. Okay. Wengine hawajielewi wapo au hawapo. Wako katikati. Bwana asifiwe.
Unamuuliza vipi uko kwenye mahusiano? Mtumishi, complicated. Ukisikia hivyo tu ujue kaumizwa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanasaikolojia akasema ukiona mawasiliano yenu yako strong, yani yako solid, yani kama ni ndoa uje na diaper za mtoto. Yani message imeishia hapo. Maji yameisha. Kwani mafundi wamesemaje? Ndio tunatoka, ndio naanza safari. Yani message ziko hivyo tu. Yani ziko cold. Message za mwezi mzima yani. Kama ni wa kanisani unaona kila siku ni mahusiano, kila siku ni mawasiliano tu ya semina saa ngapi? Leo mnaenda mazoezi ya kwaya. Yaani kama una date na Mtume Paulo. Anakueleza injili tu. Hakuna kitu chochote kilicholegea legea. Hiyo ni ishara mahusiano yako ni fake. Mmenielewa? Yaani hamna hata kutaniana. Hata utani hamna. Ukitania tu kidogo, I'm very serious. How comes you are serious like that? Ukiona hivyo rafiki, ujue wewe mahusiano yako unayoishi nayo yalishaenda kuzimu siku nyingi, wewe hapo uko picha. Umeelewa? Au ukiona kama ni mwanaume, ukiona salamu nzuri zinakuja alafu mwishoni unapigwa kibomu, basi ujue fake pia. Yani yanaanza tu mawasiliano, habari za asubuhi, good morning au G morning, alafu wengine sasa ile message inaandikwa X, sasa kitakachofuatia hapo unapigwa kibomu. Baada ya hapo ukishatoa, yani hamna message tena, basi ujue hapo kuna shida kwenye mahusiano. Yani usidanganyike. Kila unapopiga simu yuko busy, I'll call you back. Hakuna hata siku moja anakucall back. Hiyo call back, yani una message kibao, please text, I'll call back, please text, I'll call back, I'm in the meeting, I'm on my way. Yani unajua simu zetu ikiingia na kuwekea option pale ya kukata. Ukiona hivyo, yani ujue wewe uko kwenye fake relationship, mahusiano ye. So kuna vitu tunafikiri tunavyo lakini hatunavyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Nimezungumza hiyo pointi ya msingi sana. Kuna vitu tumebadilishana. Hata kuzimu wana upendo wao, lakini upendo wao una mashaka. Upendo wao ni ule wa Adam, ni ule wa Eva na nyoka. Mara nyingi nimekuwa nikisema Eva na nyoka, Eva nyoka hakukimbilia tu kumwambia Eva eti. Lazima wao walikuwa washikaji na walikuwa wanapiga story mara kwa mara. Kwa vyovyote vile walikuwa wanasifiana. Na nyoka, Biblia inasema alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Kama ni mwerevu, alikuwa anajua anayependa sifa. Mwanamke anapenda sifa, anapenda kusifiwa. Kwa hiyo kwa vyovyote nyoka alienda na saundi. Eva, jamani, Yaani Eva nywele ndio ziko mpaka huku. Si wengine mmepewa nyinyi, tumenyimwa sisi. Nyoka naye akaanza Eva naye akaanza kumwambia, mbona wewe macho yako yako juu unawakawaka?
Wakasifiana, wakasifiana, nyoka akaanza kusema, hivi Adamu yupo? Hebu tupungiane kama tuko pamoja hapa. Hayo ilikuwa ni mazungumzo. Akamwambia, yuko hapo. Basi na jambo nitakwambia na haraka. Kumbe kwa sababu akaambiwa Adamu yupo. Siku alipokuja akaambiwa Adamu hayupo, kaenda kuangalia kuna tembo mmoja kule alimuita Adamu. Nafikiri atarudi labda jioni. Akasema, Eva, kaa nikwambie. Eti mshikaji wangu, si unajua mimi na wewe hatudanganyani? Kabisa, mimi na wewe damu. Hatudanganyani, mimi na wewe tunaambiana ukweli. Kweli kabisa. Sasa nina jambo nataka nikwambie leo. Nataka nikufungue akili na jambo. Kama ulivyoambiwa wewe. Kama alivyodanganywa wewe. Simakumbuka ushuhuda wake. Na la kwangu nataka nikufungue akili. Mmekaa kila siku hapa hamuelewi. Kuna kitu Mungu kawaficha. Kwanza niambie, eti hivi ndivyo alivyosema? Hiyo sentence imeanzia katikati. Kuna mahali walitoka. Baada ya Adam kula, Eva kula, maisha ya bustani ya Eden yakatupwa kuzimu. Wakaanza kuishi maisha ambayo sio ya kwao. Na tuna watu wengi sana ambao tumedanganywa na sasa hatuishi maisha yetu, tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu. Wangapi wameelewa ninachokisema? Nimesema hivi jana, kila kitu ambacho ni kizuri kwenye maisha yako kinapochukuliwa na kuzimu, sio kwamba wanakuacha empty, wanakupa kingine, huku ukidanganywa, huku ukidanganywa kuvumilia na kuona kana kwamba yani umeshapata. Kama ni kazi umepata, unasema mimi tayari nina kazi, kumbe sio ya kwako, ni feki. Ya kwako iko kuzimu. The origin of yours, kile ambacho kinatakiwa kuacha kwako kimeshazikwa, kiko kwenye shimo. Usiku wa leo Mungu aliyetuleta hapa akatusaidie, kwa kuwa tunazo funguo za kuzimu na za mauti. Kuzimu, sikia, achia vya kwetu usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukawa unafanya biashara, lakini biashara yako walishaipeleka kuzimu siku nyingi. Unayoifanya saizi ni feki. Kwa sababu nimekuambia kuzimu kuna maisha, kuna ndoa kuzimu. Yuko mtu ambaye unaishi ndoa hapa, hiyo ndoa ni feki, ya kwako ilishaenda. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Jambo la tatu, andika. Jambo la tatu, ndoto. Andika. Ndoto zinapitisha vitu vya kuzimu kuja kwetu. Ndoto ni mlango unaopitisha vitu vya kuzimu kuja kwetu na kuchukua vya kwetu na kuvipeleka kuzimu. Ndoto zinapitisha vitu vya kuzimu kuja kwetu na kuchukua vya kwetu kuvipeleka kuzimu, kupitia kwa mtu mwenyewe, kupitia kwa mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa hiyo eh? Yaani kuja kwako leo usiku umepata faida kubwa sana, kwa sababu ni vitu ambavyo usingevipata tu kwa haraka haraka. Hii nimeizungumza, nimeeleza, nikatoa mfano wa mashimo, si mnakumbuka eh? Sasa lile bomba linalopitisha kati ya shimo la maji masafi na shimo la maji taka, ili bomba linaweza kuwa ndoto. Kazi mojawapo ya ndoto inaposhirikiana, yani kazi mojawapo ya mlango wa kuzimu unaposhirikiana na mlango wa ndoto, Ni kupitisha. Ni kupitisha vya kuzimu kuja kwako na vya kwako kuja kuzimu. Kwa mfano, uko kwenye ndoa alafu unaota ndoto unaolewa au unaoa, lakini ulishaoa, ulishaolewa. Maana yake ni kwamba wewe unapewa ndoa nyingine ya kuzimu, alafu ile ya kwako inazikwa. Ndio maana ukiendelea kuwa na hizo ndoto, baada ya muda ndoa yako ya halisi inavunjika. Wangapi wamenielewa? Una afya nzuri kabisa na unakulaga chakula cha kawaida, na usiku umelala umekula chakula vizuri kabisa. Yaani umelala umekula asubuhi, umekula mchana, umekula jioni, lakini ulipolala usiku ukala chakula cha kulishwa, kile halisi kinamiminwa kuzimu, unaanza kuishi na vyakula vingine vya kuzimu. Hivyo ndio vinaendesha afya yako na ndio vinatufunga matumbo na kuleta magonjwa mabaya ambayo hayatibiki kwa namna ya kibinadamu. Imeeleweka hiyo? Bwana asifiwe. Bado hujaolewa au bado hujaoa au pengine umeolewa, lakini unaota ndoto unanyonyesha, unaota ndoto una mtoto kabisa. Maana yake ni hii, wale watoto wako halisi wameshikiliwa mahali, wewe umepewa watoto wengine wanaitwa watoto wa kuzimu. Na ukifika kwenye level ya kunyonyesha watoto kwenye ndoto, hiyo ni level mbaya sana. Maana yake ulibeba mimba, ukazaa na ukaanza kunyonyesha kuzimu. Kwa sababu huwezi tu kuanza kunyonyesha kwenye ndoto kama hujabebaga mimba na ukazaa. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Umemaliza shule na una cheti, lakini unaota bado unasoma na unapewa cheti kingine. Kimetoka wapi? Kinazikwa kile halisi. Maana yake nini? Kile halisi hakikusaidii kwenye maisha halisi. Kinazikwa, alafu unapewa ambacho sio cha kwako. Bwana asifiwe. Tumeelewana watu wa Mungu? Sasa kuna kitu kingine hapa nikuongezee kwa haraka ili tuingie kuomba, sababu tuna kazi kubwa hapa ya kufanya. Kuna milango iliyoko kwako wewe. Andika. Sasa usiandike kuna milango iliyoko kwako wewe. Andika kuna milango iliyoko kwangu mimi. Kwa sababu unajiandikia mwenyewe. Kuna milango iliyoko kwako wewe inayounganisha mlango wa kuzimu na mlango wa ndoto moja kwa moja. Kuna mlango uko kwako wewe au milango iliyoko kwako wewe inayounganisha milango ya kuzimu na milango ya ndoto, au kupitia mlango wa ndoto moja kwa moja kwako wewe. Kwa hapa nazungumza kitu kipi ambacho sijakizungumza juzi na jana juu ya milango ambayo iko kwako wewe. Yaani mimi kama mimi, nini kinafanya ninakuwa connected moja kwa moja na mlango wa kuzimu, au nakuwa connected moja kwa moja na mlango wa ndoto? What is happening? Kwa hiyo hapa tunazungumzia milango ambayo iko kwako, si ndio? Bwana asifiwe. Wangapi ambao kuna wakati aidha ukiomba au katika hali ya kawaida unajikuta labda unaumwa na mkono mmoja au kidole au mguu, aidha ukiwa kwenye maombi au hata usipokuwa kwenye maombi, kuna eneo huwa linakusumbuaga tu, au kwenye maombi unasikia labda mkono unauma. Okay, labda mwingine haujanielewa. Mwingine anasikia kama wadudu wanatembea kwenye mwili, au mwingine anasikia kuwashwa mahali. Umeelewa? Hiyo ni moja tu, ni alama mojawapo. Ni alama kwamba huo mlango uko hapo. Sasa ngoja tuende taratibu. Milango inayotumika, hiyo milango iliyoko kwako sasa inayotumika. Andika, mlango wa kwanza ni viungo vyako vya mwili. Mlango wa kwanza ni viungo vyako vya mwili. Leo natembea huku darasani, nataka kukusanya daftari za notes. Kama umeandika kwenye simu, tunachukua na simu, ila utupe password. Unavyogopaga password. Kuna mtu anabadilisha password asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi nyingine, mchana nyingine, jioni nyingine. Una matatizo gani? Utakufa kwa pressure bure. Unajua mtu akitaka kuiona simu yako anaweza akaona tu. Halo. Mlango wa kwanza ni viungo vyako vya mwili. Adui anaweza akatumia viungo vyako vya mwili kupitisha ndoto itakayopitisha uharibifu kwenda kwenye shimo linaloitwa kuzimu. Kwa hiyo vitatoka kuzimu, vitapita, vitakuja kwako kupitia mlango wa viungo vyako vya mwili, alafu vile vya kwako vyema vitatokea kutoka kwenye mlango wako, kwenye viungo vyako vya mwili, vitarudi zake kuzimu. Kwa mfano, kama adui anataka ushindwe kuona mambo kwenye maisha, ukose vision, yani ukose maono kwenye maisha, ukose kuona kwenye maisha, atatumia macho yako kupitisha uharibifu kwenye macho yako. Macho halisi yanayotakiwa kuona mbali na kuona vitu vingi kwenye maisha kiroho yaende kuzimu, upewe macho ambayo huoni na unasema kabisa, yani sioni kitu kwenye hayo maisha. Au miguu, nyayo zako. Kibibilia nyayo zina maana nyingi sana. Adui akitaka kukukamata nafasi yako ya kimaisha, atachukua au atapita kwenye miguu yako kupeleka nafasi ya kwako halisi kuzimu, na kuchukua kuzimu nafasi sio ya kwako kuileta kwenye nyayo zako. Kwa hiyo kwa kushirikiana na mlango wa ndoto, wewe utakachokuwa unaona, mara umeibiwa viatu, mara unatembea peku, mara unatafuta viatu vioni, au na kiatu kimoja. Imeanza kueleweka? Lakini mlango mwingine ambao unatumia, mimi nimekupa tu mlango mfano wa viungo. Wako watu ambao pia tumbo lako unaliota kwenye ndoto, mkono wako unauota kwenye ndoto, mwingine sikio, mwingine nywele, unaweza ukaota umenyolewa nywele. Na wengine wanaamka asubuhi wanakuta kweli ana kipara fulani hivi. Bwana asifiwe. Mlango mwingine ulioko kwako ni mavazi yako na urembo wako. Mavazi na urembo. Mavazi unayoyatumia na urembo. Nikisema urembo, cheni, bangili, heleni, saa. Na mtoto mmoja tulikuwa tunamuombea, kumbe saa aliyovaa mwenzetu amevaa nyoka. Kwa wakitaka kuingia kwake huo wanamlazimishia kwenye akili avae ile saa, ndio wanapitia kwenye ile saa. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo urembo na nguo. Mimi nishawahi kumwombea mwanamke ambaye kansa iliingia kwa njia ya blazia. Yaani mnaita nini Kiswahili sanifu? Sidiria. Sidiria ilileta saratani SS. Lakini aliota ndoto anavaa sidiria. Na wako watu ambao mnaotaga ndoto zinazohusu mavazi au urembo. Mwingine ndoa yake ilivunjika kwa sababu ya lipstick. Lipstick yoe.
Alikuwa anapenda yule dada sana lipstick nyekundu. Anapenda hata kama kavaa gauni la kijani, yani ameshishagi anawekaga nyekundu. Hata kama kavaa pinki mdomoni kaweka nyekundu. Hata kama kipochi cheusi mdomoni nyekundu. Kumbe ulikuwa ni mtego wa adui. Na mume wake akasema, mke wangu amekuwa na mdomo sana siku hizi. Umeelewa sasa eh? Akawa anaongea sana, anaongea maneno mabaya. Kumbe walimtega kwenye urembo unaoitwa lipstick. Lipstick mpo. Mwingine wigi. Wigi oye. Anaumwa na kichwa, lakini kila akilala akiota amevaa kofia. Kumbe ule uzima au kichwa chake kizima kimetupwa kuzimu, yeye anawekewaga kichwa kingine. Oh, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vitu vingine ambavyo vinaweza vikapitisha kwako ni fedha, hela ulionayo, hela zako mwenyewe. Unaota una hela, kumbe zile hela unazoziona unapozitamani na kuziona kuwa ni nyingi, kumbe sio hela za mwilini, ni hela za kuzimu. Lakini kuna hii ambayo ni watu wengi sana wanayo, uchungu au tuseme hali ya ndani. Hebu sema hali ya ndani. Hali ya ndani, uchungu, huzuni, masikitiko huku ndani. Wako watu ambao adui akitaka kupita kwao anatumia mlango wa uchungu, huzuni na masikitiko. Yupo baba mmoja mtu mkubwa tu huko serikalini, kila ukiomba naye manguvu ya giza analipuka. Sasa anajiuliza, nyie mnapita wapi? Anasema huyu anakuaga na uchungu sana. Mwingine anasema huyu anakuaga na hasira sana. Kwa hiyo hasira, uchungu, huzuni, tamaa, hizo ni hali za ndani. Tamaa, uchungu, hasira, huzuni, kiburi, zile hali za ndani zinaweza kuwa mlango wa kumsaidia kuzimu apitishe vya kwake na wewe kupitisha vya kwako. Unaposema huyu mume nimeolewa na mwanaume muhuni, unamtoa mwanaume safi kwa njia ya kinywa chako, unampeleka kuzimu, unamchukua mwanaume muhuni kuzimu, unamleta kwenye ndoa yako. Yaani kazi nimeshaichoka, sijui nitaondokaje tu hapa. Ila kesho bado unaenda kazini. Unaichukua kazi nzuri sana unaipeleka kuzimu, na unachukua kazi ya kuchoka unaileta kwenye uhalisia. Mtu ametegwa kwa maneno ya kinywa chake. Tunaelewana? Kingine andika, mlango mwingine ulioko kwako ni mlango wa vitu vya kurithi. Vitu vya kurithi. Vitu vya kurithi. Kwa mfano majina, nguo. Hivi unajua kuna watu wanavizia ufe tu wachukue t-shirt. Kuwa na nguo nzuri nyingi tu. Kuna watu wanaliangalia kabati lako wanasema siku akianguka huyu safari ya kwanza chumbani kwake. Anyway, mara nyingi kwa desturi ya Kiafrika huwa mtu akifa tuna mavazi yanagawiwa, si ndio? Lakini nikwambie tu, kabla hujavaa hilo vazi, litolee sadaka, liombee, liweke wakfu, litumike kwa ajili yako. Kwa sababu mtu anapokufa vazi linaweza likabeba roho zilizokuwa zinamwandama anaishi nazo. Ni mfano. Lakini kuna vitu vingine vya kurithi kama ardhi umerithi. Lakini wengine mmerithi majina, mna majina ya kurithi. Wangapi mna majina ya kurithi?
Nyosha mkono. Okay. Wengine hamna majina ya kurithi, mmebatizwa kwa majina mazuri, lakini nyumbani una jina la nyumbani na jina la ubatizo. Kuna mtu ukienda BK unaitwa Kukuganza, ila huku tunakufahamu kama Rehema. Ila ukienda kule wanasema huyu, ukienda Bukoba unaitwa Bashungwa, ila huku unaitwa jina zuri kabisa. Sasa ulimwengu wa roho wa kwenu huwa hawafuatilii jina zuri ulilonalo, wanafuatilia lile jina la nyumbani. Na wengine kwenye harusi, yako makabila ambayo kwenye harusi ukishafunga ndoa mnapewa majina. Wangapi ambao wana makabila yenye majina wanapewa majina? Okay, labda huku kanda ya ziwa hamna hayo mambo, lakini kule kwetu pwani, Tanga, si watu wa Tanga tunapewaga majina tukioa na kuolewa. Mimi nilikataa. Ni neema ya Mungu, sio watu wote wanakataa, kwa sababu lile jina waliposema huwa wanakuja kukuambia kabisa jina mtakalokuwa nalo wewe na mke wako ni hili. Lile jina la kwetu sisi lilikuwa ni jina la dawa za kienyeji za Kisambaa huko pwani. Kwa maana yake sisi tungepewa hilo jina tungekuwa watu wa kienyeji, yaani ndoa ya kienyeji. Kwa sababu jina lina maana kama lilivyo jina. Hakuna jina ambalo halina maana. Ndio maana Biblia inasema amepewa jina lipitalo majina yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na katika hilo jina la Yesu kila goti litapigwa katika jina la Yesu. Na juu ya jina hilo majina mengine yote hayawezi kuwa na nguvu juu ya jina la Yesu. Jina lipitalo majina yote. Hebu sema jina lipitalo majina yote. Sasa unisikilize, ndio maana unaotaga watu waliokufa, ndio maana unaotaga ndoto za kwenu, kwa sababu hizo ndoto zinazohusika na kwenu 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 kwenu, watu waliokufa, watu waliokufa wa kwenu, maana yake wanapata uhalali kwa sababu ya mlango ulioko kwako. Hello. Tumeelewana? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tupate nafasi ya kuomba, alafu tukishaomba hapa tutapata nafasi ya kuangalia ndoto, si ndio? Tupate nafasi ya kuomba. Na nikukumbushe, unakumbuka madhara ya ndoto? Si mnakumbuka madhara ya ndoto? Mauti, si ndio? Uharibifu, kukwama, kupoteza, kuzikwa kwa vitu, kumalizwa nguvu za kiroho, kufungwa kiroho, pata magonjwa. Hayo ni madhara ya mandoto mbalimbali ambayo watu wanaota. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukitaka kufunguliwa, huu usiku ni mzuri sana wa kufunguliwa, kwa sababu kwanza saizi tuko karibu sana rohoni, yaani tuko karibu sana na ulimwengu wa roho saizi. Kwanza ni usiku, lakini hata wewe mwenyewe network zako zimeshaanza kukata, yaani umeshatoka mwilini unaingia rohoni saizi. Kwa hiyo saizi ndio muda mzuri sana wa deliverance, wala hatutumii nguvu nyingi. Yaani unaunganisha usingizi huo huo ulionao, unauconnect na ulimwengu wa roho, yaani unafunguliwa vizuri. Kuna watu hapa utasikia tu natoka ti, yaani analala kimoja, usingizi hapo hapo na nguvu za giza zimetoka hapo hapo. Sio kama mmenielewa ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwanza kwa muda huu wa saa 9 hii na nusu inaenda, yaani ni muda mzuri sana ambao yani ulimwengu wa roho umekaa kimya, ukiugusa tu vinagusika. Yaani wewe utaona tu raha, leo raha. Mchana kuna mambo mengi, leo raha. Bwana asifiwe. Tuko karibu sana na ulimwengu wa roho, kwa sababu wewe hujazoea kukesha hivi siku zote. Saizi umelala, kwa hata mwili wako na akili yako saizi iko rohoni zaidi kuliko jinsi ilivyo mwilini.
Hata hapo kuna watu wananisikiliza wanaitikia. Yaani kuna watu kabisa unaona wanaitikia amen. Nilipata story ya mzee mmoja alikuwa anasinzia. Mzee mmoja alikuwa anasinzia kwenye ibada ya Jumapili. Mhubiri akahubiri akahubiri akahubiri. Sasa sijui alikuwa anaota ndoto gani katikati ya kulala. Unajua kuna watu anaweza akawa amelala anakuangalia hivi, ila kalala. Wewe ukikaa naye tu karibu ndio utasikia. Lakini mwenzio kalala saa nyingi sana yani. Yaani sasa mhubiri kahubiri anaenda hamna kitu. Sijui kaota ndoto gani. Yule mzee alikurupuka. Na mimi nitatoa. Katikati ya mahubiri milioni 1, nitatoa milioni 1 katikati ya mahubiri. Jamani kuna nini? Wazee wa kanisa wakasema huyu ili asiingie aibu jamani tumstiri mwenzetu, ni mzee wa heshima. Wakampeleka kwenye chumba. Alafu alikuwa Mchaga yule mzee. Kwani nilikuwa wapi? Wachaga oye. Akaibuka usingizini. Kwa hiyo kuna watu hapa mnanisikiliza, lakini mnanisikiliza mkiwa mbali. Yaani mnanisikilizia kwa mbali sana. Sasa huko huko uliko mbali huko ndio kuzuri. Maana tunatumia nguvu nyingi sana kukuingiza rohoni. Leo tayari uko rohoni. Mchana tunatumia nguvu nyingi tuabudu. Damu ya Yesu inanena mema. Ingia rohoni. Hakikisha unaingia rohoni. Meditate. Saa hizi umeingia, yani upo. Kwa hiyo kazi ni rahisi tu. Bwana Yesu asifiwe. Sema katika jina la Yesu. Mlango huu huu unaonilaza, mlango huu huu unaonichosha, mlango huu huu wa usingizi, mlango huu huu utatumika kuniweka huru leo, kunifungua leo, na kuharibu vya kuzimu na kunipa vya kwangu vilivyo halisi katika jina la Yesu. Sema amen. Alafu mpigie Yesu makofi ya kueleweka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo weka vitu vyako pembeni, endelea tu kulala, usipate shida. Weka vitu vyako pembeni. Na ndio tumemaliza, tunaingia kwenye maombi. Kwa hiyo weka vitu vyako pembeni, weka mkono kifuani, sinzia. Yaani nenda, utatusaidia sana. Utatusaidia mno. Nenda kabisa, ondoka. Na kuna watu wataanza kuota ndoto. Yaani ndio vizuri, si utakuwa umefika. Na wewe unaenda sasa hivi, yani hapo unavyoondoka kwenda rohoni, hauendi wa kawaida kwa sababu una moto. Si ulikuwa kwenye maombi? Si ulikuwa kwenye ibada? Kwa hiyo saa hizi hauendi kama unavyoendaga siku zote. Saa hizi unaenda na moto. Kwa hiyo ni rahisi kwenda kuchokonoa kule. Halo. Bwana asifiwe. Weka mkono kifuani. Funika macho yako. Funika tu macho yako kwa Bwana. Tuna kazi kubwa ya kushughulika na vilivyoko kuzimu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa neema yako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa huruma yako. Baba wa rehema, ninakupenda. Sema kwa kumaanisha, Baba wa rehema, ninakupenda. Baba wa rehema, ninaomba rehema yako juu ya sababu zilizopelekea nikapoteza vitu vyangu halisi na nikabeba ambavyo sio vyangu katika ulimwengu wa roho.
E Bwana Yesu, naomba unirehemu. Kwa damu ya Yesu naomba rehema. Kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu naomba rehema, naomba toba katika damu ya Yesu. Usiku huu wa leo ninauendea ulimwengu wa roho, ninauendea mlango wa kuzimu na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Ewe malango ya kuzimu, tulia tu, sema enyi malango ya kuzimu mlioshikilia vya kwangu kwa kutumia milango yangu, hasira, uchungu, mawazo mabaya, viungo vyangu vya mwili, mavazi na urembo, na kila mlango mlioutumia vitu vya kurithi, usiku wa leo naachilia damu ya Yesu, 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 naachilia damu ya Yesu. Ewe kuzimu, achia vya kwangu kwa damu ya Yesu, achia vya kwangu kwa damu ya Yesu, achia. Sema achia, sema achia, sema achia kwa damu ya Yesu. Tulia. Ndio, kwa damu ya Yesu. Funika tu macho, tulia. Ndio, kwa damu ya mwana kondoo. Sikia kuzimu, sikia kuzimu. Huyo mtu ameshafika huko kuzimu, ameshafika saa hii, ameshafika kwenye malango yenu. Ndio, ndio, haraka, katika damu ya Yesu, ndio, katika damu ya Yesu, ndio. Kuzimu, achia kwa damu ya Yesu, ndio. Achia vya kwake kwa damu ya Yesu, ndio, ndio. Ule urejesho, ndio, ule urejesho katika damu ya mwana kondoo, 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 katika damu ya mwana kondoo. Ndio, ndio, ndio. Kuna watu tayari, kuna watu tayari, kuna watu tayari. Kuzimu inaachia vya kwao, kuzimu inaachia vya kwao, kuzimu inaachia vya kwao. Ndio, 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 kwa damu ya Yesu, ndio, kwa damu ya Yesu, ndio, kwa damu ya Yesu, ndio, ndio. Ninautuma moto hapo ulipo sasa, moto hapo ulipo sasa, moto hapo ulipo sasa, moto ulipo hapo sasa, basi moto hapo ulipo sasa, ndio, moto ulipo sasa, ndio, kwa damu ya mwana kondoo, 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 ndio. Huo huo mlango wa usingizi ulioupata sasa, tunapita hapo na damu ya Yesu, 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 ndio. Usishangae mtu. Wenzio wanapona, wewe unashangaa. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Huyo huyo hapo, ndio, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo huyo, mwachie huyo huyo, ndio. Bandika mkono kwenye kichwa chake hapo haraka, wachie fire, toka, achia haraka. Yes, mlete huku mbele, ndio. Sogeza hapa, mwingine yule kule nyuma, ndio. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Wameshafika, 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 ndio, wameshafika, ndio, wameshafika. Tunatafuta wanaofika, tunatafuta wanaofika kuzimu, wanaofika kule, wanaofika kwenye mashimo, wanaofika kwenye mashimo ndio tunaowatafuta saa hii, saa 9 hii, saa 10 hii kasoro. Wanaofika, waliofika, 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 fire, achia. Ndio, ndio, Wachomoke, wachomolewe, wachomolewe saa hii, saa hii. Njia hiyo hiyo, njia hiyo hiyo ya usingizi, njia hiyo hiyo ya usingizi, njia hiyo hiyo ya usingizi. Tunapita, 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 tunapita. Fire! Achia! Ndio. Haraka, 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 haraka. Wako wengi, wako wengi, wako wengi, wako wengi, wako wengi. Tayari, tayari wameshafika, tayari wameshafika, tayari wameshafika. Ndio, nyinyi mlikuwa mnataka kumuumiza kichwa. Sasa amekuja, amekuja kanisani. Si mlimuumiza kichwa? Haya, mwachie, mwachie haraka, haraka, kwa damu ya mwana kondoo. Ndio, kuzimu ndio mshikilia, mwachie kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu. Haraka, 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 haraka. Wengine hawa hapa, kuzimu, achia, achia huyo binti. Kuzimu, achia huyo binti, haraka, haraka. Hey. Ndio, kwa damu ya Yesu. Haya, mwachie, mwachie. Tunaviita, tunaviita kimya kimya vinachomoka vya kuzimu, kimya kimya vinachomoka. Fire, toka, achia. Fire, toka, achia. Wenye majina ya kurithi, wenye maroho ya kurithi, waliorithishwa vyakula, waliorithishwa majina, waliorithishwa vyakula, waliorithishwa majina, waliorithishwa viwanja, waliopewa nguo za kurithi, waliopewa nguo za kurithi, wale ambao wana mahasira na mauchungu, kwa damu ya Yesu. Shikilia hapo hapo, huyo kashaenda huyo. Mpaka achomoke huko, mpaka walete. Haya, leteni, leteni, lete. Huyo hapo, huyo hapo mwingine, huyo hapo, ndio, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo. Sasa nyewe mmesimama huko, kuna watu wako huku bwana, changamkeni basi. Ndio, ndio, haraka, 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 ndio, ndio, tunaenda, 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 tunaenda. Fire, achia, ndio, haraka. Si hivi hapa, hivi hapa, hivi hapa, hivi hapa. Changamka, changamka, kimbia haraka haraka. Vilete, vilete, vilete. Haya. Vilete vya kuzimu, vilete, vilete, pasipo nguvu, vilete. Haraka, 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 haraka. Chomoa, chomoa, chomoa kwa damu ya Yesu. Ndio. Vingine hivi hapa, hivi hapa, hivi hapa, ndio. Hivi hapa, hivi hapa, hivi hapa, hivi hapa, hivi hapa, hivi hapa, ndio. Nilisema, nilisema, nilisema nguvu za Mungu ziko hapa. Nilisema huyo hapa. Vichukueni, vichukueni, huyo hapa. Vichukue, vichukue. Haraka, haraka, haraka. Rudisheni, rudisheni. Rudisha, rudisha, rudisha. Hakuna asemaye rudisha, yupo. Yupo asemaye rudisha. Yupo asemaye rudisha. Nimesema rudisha. Rudisha uchumi wake, rudisha fedha yake, rudisha mali yake, rudisha vya kwake, rudisha vya kwake, rudisha. Yule pale. Haraka, haraka. Rudisha vya kwake. Haraka, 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 haraka. Rudisha. Rudisha. Rudisheni. Twendeni mkarudishe. Madhabahuni ndio mahali pa kurudishia. Mkarudishie madhabahuni. Wakarudisha, hakikisha wanarudisha. Haraka, haraka, haraka. Haraka, haraka. Haraka. Warudishe afya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ndio. Warudishe. Yes. Ambaye ameshafika, ambaye ameshafika vitarudi. Ambaye ameshafika vitarudi. Haya, rudisheni hapa. Hawa hapa. Haya, haraka. Rudisha. Haraka, haraka, haraka. Haraka. Tunavitoa kuzimu vya kwake, tunavirejesha. Na vile halisi, vile halisi tunavirudisha. Visivyo vya kwake chukueni haraka. Ndio, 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 haraka, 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 haraka kwa damu ya Yesu, ndio, haraka, ndio. Vipo, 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 vipo. Kwa damu ya Yesu achia. Ndio. Ndio, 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 ndio. Tayari, tayari, tayari. Virudi, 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 virudi vya kuzimu. Virudi vya kuzimu. Virudi walivyoficha kwenye mashimo, kwenye mashimo, kwenye mashimo, kwenye mashimo. Njoo. Si vipo. Viko vingi mama. Viko vingi mama, ndio. Hata msonye, hata msonye, vipo. Vipo. Achia. Toka, achia. Haraka. Saidia huyo mama. Haraka, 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 haraka. Haraka, haraka. Vitoke, vitoke, vitoke. Virudi, virudi, virudi. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ah, huyu ndo kaenda kabisa. Kaenda, yupo. Vimalizikie. Okay. Okay. Vimalizikie. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nyie mmelala au mmeenda kuzimu? Mmerudi. Vipo. Vya kuzimu vichomoke. Vichomoke vilivyofichwa, vilivyofichwa kuzimu, vilivyofichwa kuzimu, vilivyofichwa kuzimu, vilivyofichwa kuzimu. Huyu amerudije hapo? Haya, vilivyofichwa kuzimu. Hivyo hapo. Tayari, tayari, tayari. Miguu, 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 miguu iliyokamatwa, miguu iliyokamatwa, miguu iliyokamatwa, miguu iliyokamatwa. Miguu iliyokamatwa, miguu iliyokamatwa, miguu iliyokamatwa, miguu iliyokamatwa. Ndoto za ndala, ndoto za viatu, ndoto za ndala, ndoto za viatu, miguu iliyokamatwa, miguu iliyokamatwa, miguu iliyokamatwa, miguu iliyokamatwa. Fire, achia. Haraka, haraka. Haraka, haraka. Aya, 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 aya. Rudisha, rudisha. Rudisheni. Hivi hapa. Hivi hapa. Miguu. Miguu. Miguu ndio. Miguu, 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 miguu kwa damu ya Yesu ndio. Saidia huyo hapa ndio. Kwa damu ya Yesu ndio. Kwa damu ya Yesu ndio. Kwa damu ya Yesu ndio. Rudisha adui uliyeficha, adui uliyeficha kuzimu. Tunafungua kuzimu kwa funguo ya mamlaka katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Tunafungua kuzimu. Kuzimu iachilie vya kwetu. Kuzimu iachilie vya kwetu. Kuzimu iachilie vya kwetu. Kuzimu achia. Kuzimu. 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 Pambana naye, pambana naye, pambana naye mpaka afunguliwe huyo. Pambana mpaka afunguliwe huyo ndio. Kuzimu, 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 kuzimu. Uliyefunguka kwa mlango wa ndoto, kwa mlango wa ndoto. Amekuwa kila wakati akiota amebeba vitu. Akiota kila wakati anatembea uchi, anatembea uchi, anatembea uchi. Hiyo ni aibu. Fire! Achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Ameota hana nywele, manake hana akili. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuzimu sikieni, hawa sio wa kwenu. Hao sio wa kwenu. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Kila vilivyoibiwa, kila vilivyoibiwa, kila vilivyoibiwa, kila vilivyowekwa kwenye mashimo, kwenye mashimo, kwenye mashimo, virejee, virejee haraka, haraka, haraka. Chomoa. Ndio yule pale.
Haraka, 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 haraka. Tunarudisha, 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 tunarudisha.
Yote vilivyoibiwa, yote vilivyoibiwa, yote vilivyoibiwa.
Haraka, rejesha, rudisha, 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 rudisha kwa damu ya Yesu. Ndio
Rudisha, rudisha kwa damu ya Yesu Kristo.
nyoka wa kuzimu uliyefunga kiuno chake, uliyefunga tumbo lake, nyoka wa kuzimu, spirit of fire, fire upon you in the mighty name of Jesus.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Rudisha, rudisha, rudisha kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Fire on you.
Kwa jina la Yesu. Rudisha, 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 rudisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio, ndio, wapo, wapo. Achia, toka kwa damu ya Yesu. Ndio, usimshike kizembe, anakimbia huyu. Shika kwa
Kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunarejesha, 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 tunarejesha kibali kilichoibiwa kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunarejesha, tunarejesha vyote vilivyoporwa, vyote vilivyoporwa, vyote vilivyoporwa, vyote vilivyoporwa virejee kwa damu ya Yesu. Tunaachilia hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu.
huyo anaendaga, anaendaga kwao, anaendaga kwao, anaendaga kwao kwenye ndoto, anaendaga kwao, anaendaga kwao, anaendaga kwao kwenye ndoto, kwenye ndoto anaendaga kwao, anarudigi kwao wakati wa ndoto, wakati wa usiku anaenda kwao, anaenda kwao. Leo amekuja kwao, lakini amekuja kuchukua vya kwake. Saa hii, saa hii, rejesha, rejesha. Yes.
Rejesha, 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 rejesha. Naachilia hiyo damu ya Yesu, naachilia hiyo damu ya Yesu kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo. Hiyo damu ya Yesu inatembea, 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 inatembea, hiyo damu ya Yesu inapenya, inapenya, inaondoa uharari, inaondoa uharari, inaondoa uharari. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inaondoa uharari, inaondoa uharari, uharari wa mizimu, uharari wa mizimu, inaondoa, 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 inaondoa uharari wa mizimu, uharari wa mizimu, uharari wa miungu, tunaondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaruhusu hiyo damu ya Yesu ipite kwenye miguu, ipite kwenye miguu, ipite kwenye miguu, ipite kwenye unyayo, ipite kwenye unyayo, ipite kwenye unyayo, ipite kwenye unyayo, ipite kwenye unyayo. Hiyo damu ya Yesu ipite kwenye unyayo, hiyo damu ya Yesu ipite, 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 ipite kwenye mikono, ipite kwenye mikono, ipite kwenye mikono. Tunaiondoa hiyo mikono, tunaiondoa kuzimu, tunaiondoa, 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 tunaondoa, tunaondoa hiyo mikono, tunaiweka huru kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuzimu achia, kuzimu achia, kuzimu achia, kuzimu achia, achia akili zao, achia akili zao, achia akili zao.
Ndio yale nilikuwa nasema, wanaenda kuzimu bila wasiwasi na wanarudisha. Malaika wa Bwana waende wakarudishe. Malaika wa Bwana tunawaagiza huko kuzimu wakarudishe vya kwao, wakarudishe vya kwao, wakarudishe vya kwao. Wengine wanaota wanaibiwa vitu, wengine wanaota wanaibiwa vitu, wengine wameota wameibiwa, wameibiwa. Wengine wameibiwa hela, wengine wanaota wanapotea, wengine wanaota wanapotea, wengine wanasafiri safari hawafiki, wengine wanasafiri safari hawafiki, wanaishia njiani. Fire!
Hicho ni kiti cha enzi cha shetani. Huyu aliyekunja nne, hicho ni kiti, hicho ni kiti, ni kiti. Ni mfalme wa anga huyo aliyekunja nne hapo. Ndio, ni kiti, ni kiti, ni kiti, ni kiti, ni kiti, ndio. Tunabomoa hicho kiti. Kiti kiko wapi hapa? Kiti kiko wapi hapa? Kila viti bomoka, bomoka, vunjika, achia. Viti vya enzi vya kuzimu, viti vya enzi, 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 vunjika, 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 achia, vunjika, achia kwa damu ya Yesu. Ndio. Sasa mnaposafiriki kwenda huko kuzimu kuna vitu mnakulaga. Na vingine ulilishwa, vingine ulikula mwenyewe, vingine ulivuta hewa, pumzi, vikaingia huko ndani yako. Aya, mlioko kwenye mabenchi simama. Kama mtu kalala msimamishe. Weka mkono kwenye tumbo lako. Haraka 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 haraka. Haraka haraka, fuata maelekezo. Weka mkono kwenye tumbo lako, sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Chochote nilichovuta kwa njia ya pumzi, chochote nilichokula au kulishwa kwa njia halisi, kwa njia halisi, kwa njia halisi na njia ya ndoto, saa hii ninavuta pumzi ya uhai inayoenda kuharibu kazi ya giza na kufungulia vile vya kwangu kwa damu ya Yesu. Weka mkono kwenye tumbo lako. Saa ya kutapika imefika. Inama, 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 vitoke. Kama mahali pazuri, jiwekee nafasi ya kuvitoa. Kama mahali pazuri, jiwekee nafasi ya kuvitoa. Kuvitoa tu. Mwambie Mungu vile ambavyo kwa kweli viko huku ndani, sitaki vikae. Wako hapa wameshaanza kutapika, wengine huku mbele, na nataka na huko nyuma pia. Kama mtu amekaa kisha amesimama, alafu simama mahali pazuri ambapo utatapika kirahisi. Ndio, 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 ndio. Sema, e Mungu, ulivyoleta uhai ndani yangu, ulipuliza puani pumzi ya uhai, saa imefika. Sema saa imefika. Ninaivuta sasa. Kwanza nachanganya pumzi yangu na moto wa Roho Mtakatifu. Nachanganya pumzi yangu na damu ya Yesu. Saa hii ninavyovuta pumzi, uchafu wa kuzimu utoke ndani yangu. Uchafu wa kuzimu utoke ndani yangu. Kila agano linabadilishwa kwa neno la Bwana. Agano la kuzimu linabatilika kwa damu ya Yesu. Inama na hesabu mpaka tatu, utavuta hewa ndani kwanza. 1 2 3, vuta. 1 2 3, toa nje. Tena. Ndio, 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 ndio. Endelea, endelea, endelea. Endelea, kuna uponyaji. Usishughulike na mwingine, shughulika na wewe mwenyewe. Ndio, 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 ndio. Maroho ya mamba, mamba wa kihaya, samaki wa kisukuma, mamba wa kihaya, manyoka ya kuzimu, saa imefika. Vinachomoka, vinachomoka, vinaachia vyakula vya kuzimu, vyakula vya urithi, vyakula vya kifamilia, pombe, sadaka, vinaachia. Paka huko kwenye redio. Ndio, hata kama umeshtuka, ulikuwa umelala umeshtuka saizi, huko nako vinatoka, vinatoka, vinatoka. Mlioko kwenye mabenchi, usiegamie benchi, kama mahali ambapo utaweza kutapika kirahisi. Tunataka utoe. Sema kwa damu ya Yesu, saa hii kwa nguvu ya pumzi ya uhai, naingiza uhai ndani yangu, mauti ninaitapika. Naingiza uhai ndani yangu, mauti ninaitapika. Aya, inama kidogo hivi, vuta hewa ndani, alafu vuta nje. Yes, ndio. Tena kwa nguvu.
Tena. Ndio, endelea, endelea. Endelea, usiache mpaka vitoke, ndio. Usiache mpaka viishe. Yes. Ukianza kupiga miayo, ukianza kukoa koa ndio vinatoka. Kazana, kazana, kazana viishe ndio. Kazana viishe ndio. Ndio faida ya wewe kuja usiku huu, upone. Magonjwa, magonjwa, madhara yote ya ndoto, magonjwa, mauti, mateso, chomoka. Vinaisha, vinaisha, vinaisha ndio, vinaisha ndio, vinaisha, vinaisha, vinaisha. Kamua, kamua kweli kweli, kamua ndio. Moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao ndio, moto lao, moto lao ndio, moto, moto ndio, moto unapita ndio. Hiyo hewa unayovuta ni moto, hiyo hewa ni moto, hiyo pumzi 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 ni moto. Fire! Nyonga achia. Anapinduka, mizimu inaachia. Hakitabaki kitu. Hakitabaki kitu, hakitabaki kitu. Hakitabaki kitu, hakitabaki kitu. Hakitabaki kitu. Jamani, huu ndio usiku wa kufunguliwa. Ukilemaa saizi hautapata hii nafasi tena. Ndio usiku wako wa kufunguliwa. Ndio usiku wako wa kufunguliwa. Ndio usiku wa kuwekwa huru. Ndio usiku wako ndio. Ndio, safi. Safi. Ndio. Kuna watu mnapona. Kuna watu mnatoka wazima leo hapa. Magonjwa yanatoweka. Mahasira. Wako watu wana hasira hapa. Wako watu wana mauchungu na hasira. Wako watu wana mauchungu na hasira. Kuna watu wana uchungu na hasira. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Unapovuta hiyo pumzi, iende ikapigane na hasira, iende ikapigane na hasira yako. Roho ya hasira, roho ya uchungu, fire. Yule nyoka niliyemtaja yuko wapi? Yule nyoka anayekudanganya yuko wapi? Yule nyoka anayekudanganyaga yuko wapi? Yule nyoka wa kuzimu anayekudanganyaga yuko wapi? Yule nyoka aliyeweka sumu ndani yako, yule nyoka aliyekudanganya, nyoka wa ukoo, nyoka wa familia, nyoka wa upande wa baba yako, nyoka wa upande wa baba, upande wa mama, upande wa mama, upande wa baba, nyoka aliyekuwa kikao, aliyewekwa kikao, nyoka, nyoka, fire, nyoka ndio, fire, nyoka ndio, hey, nyoka, nyoka, fire, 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 achia.
Kila mapatano ya kuzimu, mapatano ya mauti, mapatano ya kuzimu, maagano ya mauti, mapatano ya kuzimu, maagano ya mauti, maroho ya kutokufanikiwa, maroho ya ufukara, maroho ya umaskini, maroho ya kutokuzaa, saa hii fire! Kutokuolewa, kutokuoa, ndoa kuvunjika, kutokusoma, kutokusoma, kutokusoma ndio, kutokusoma ndio, kutokusoma ndio, fire! Kuna waliozuiliwa shule, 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 hey! Waliozuiliwa shule, hey! Waliozuiliwa shule, waliozuiliwa shule. Achia kichwa chake, achia kichwa chake, achia kichwa chake. Waliozuiliwa shule, fire! Achia, fire, achia. Wana akili lakini hawaendi shule. Wamezuiliwa kusoma, wamezuiliwa kusoma, wamezuiliwa kusoma. Hata waliojitahidi kuongeza elimu yao wamepigwa wasisome. Waliojitahidi kufanya masters, waliojitahidi kufanya degree, waliojitahidi kuendelea mbele wamezuiliwa wasisome. Moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, ukapiga hilo zuio saa hii kwa damu ya Yesu. Ndio haya. Kama umekaa simama. Kama umekaa simama haraka haraka. Simama haraka. Angalia usikanyage matapishi. Mpaka uko kwenye mabenchi, angalia usikanyage matapishi. Kuna kazi imefanyika hapa. Simama. Hao walioinama inama wasaidieni hao. Hao hapo. Hao wasaidieni. Wapate msaada haraka haraka. Wasaidie haraka haraka. Shika tumbo, ombea haraka. Huyo hapo na huyo hapo nyuma, huyo ombea haraka. Kwa nguvu ya damu ya Yesu. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, tumaini langu na msaada wangu ni wewe pekee. Usiku huu wa leo nimelifuata neno lako, wewe uliyesema kesheni mkiomba, na mimi leo nimekesha kwa maombi. Umesema kila aombaye hupokea, na mimi sasa ninapokea kutoka kwako. Napokea sasa. Sema kwa kuamini, napokea. Sema kwa sauti, napokea. Aya, pokea. Endelea kusema napokea, ndio. Pokea, pokea, ndio. Pokea, ndio. Pokea, ndio. Kama kuna kinachokuzuia kitapigwa. Kitapigwa na nguvu ya kupokea. Kitapigwa na nguvu ya kupokea. Kitapigwa na nguvu ya kupokea, ndio. Karabusaka riamanda rabashaka riamanda rubusaka rakoposaka ramanda rabashaka riabasika riokomonda rabasaka. Nguvu ya kupokea, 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 nguvu ya kupokea. Ikapigane na zuio, ikapigane na zuio, ikapigane na ulemavu, ikapigane na mateso. Saa hii ndio. Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu.
Wewe
Hosana,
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 Hosana, ndiwe Mungu wetu.
ndiwe nguvu yetu.
Imba Hosana, Hosana, imba Hosana,
Hosana, Hosana,
Hosana,
Hosana, ndiwe nguvu
ndiwe Mungu wetu.
Sema hosana,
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 imba hosana,
Hosana, ndiwe nguvu yetu.
niwe watujua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele za. Sema hosana, hosana, hosana,
Hosana,
hosana,
Hosana, ndiwe nguvu yetu.
iwe Mungu. Ukiendelea kuimba huo wimbo kuna kitu kinatokea. Hosana,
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 Hosana, ndiwe nguvu yetu.
sema hosana,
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 Hosana, ndiwe nguvu yetu.
ndiwe. Sema tena hosana,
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 hosana.
Hosana, ndiwe nguvu yetu.
Una uponyaji unapita. Na imba hosana,
Hosana, Hosana,
hosana,
Hosana, ndiwe nguvu yetu.
sema hosana,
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 Hosana, ndiwe nguvu yetu.
ndiwe. Imba, kuna kitu kinafanyika. Hosana,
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 sema hosana,
Hosana, ndiwe nguvu yetu.
hosana,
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 ye hosana,
Hosana, ndiwe Mungu wetu.
ndiwe. Sema hosana,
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 Hosana, ndiwe Mungu wetu.
sema tena hosana,
Hosana,
mwambie hosana,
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 Hosana, ndiwe Mungu wetu.
ndiwe Bwana. Hosana,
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 Hosana, ndiwe Mungu wetu.
ndiwe.
Endelea kujiachilia mbele za Bwana.
Sema tena hosana,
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 Hosana, ndiwe Mungu wetu.
ndiwe, ndiwe. Oh Jehova, Jehova, Jehova,
Jehova,
Jehova,
Jehova, ndiwe Mungu wetu.
yes, ndiwe Mungu we. Jehova,
Jehova,
Jehova Nisi,
Jehova,
Jehova Jire,
Jehova, ndiwe Mungu wetu.
ndiwe. Tunavyoendelea kuimba wimbo, kuna watu wanapona, kuna watu wanapata ukamilifu, kuna watu wanakamilika Katika kupona kwao. Kuna watu wanakamilika kwenye kupona kwao. Kuna watu wanakamilika kwenye kupona kwao. Kuna watu wanakamilika. Wengine wanapokea nguvu za Roho Mtakatifu, wengine wanapokea nguvu ya maombi, wengine wanarejeshwa kwa upya, wengine wanatengenezwa, wengine wanaratibiwa, wengine wanatengenezwa. Ndio. Oh Jehova,
Jehovah,
Jehova,
Jehovah, Jehovah, ndiwe Mungu wetu.
ndiwe Jehova,
Jehovah,
Jehova,
Jehovah,
Jehova Baba,
Jehovah, ndiwe Mungu wetu.
ndiwe. Hakuna wa kufanana na Yesu,
Hakuna kufanana,
hakuna wa kulinganishwa na Bwana.
hakuna kufanana naye,
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna kufanana,
Oh, hakuna wa kulinganishwa na Baba.
hakuna kufanana.
Makofi kwa Yesu. Cha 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 cha.
Piga makofi kwa Bwana Yesu. Fanana,
Cheza tu, cheza tu, cheza tu. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana.
Yeye anaweza,
Ye anaweza, hiyo
anaweza. Hakuna wa kufanana.
hakuna wa
Oh, Yesu aokoa, aokoa, aokoa.
aokoa, aokoa,
Hakuna wa kufanana. Yeye anajibu.
anajibu, anajibu, hakuna wa kufanana.
Oh, jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Oh, jina wewe,
Endelea kumshangilia Bwana Yesu. Moto wa Mungu uko katikati yetu.
jina la Yesu ni ngome yangu.
Uweza wa Bwana uko kuponya.
Jina la Yesu ni ngome yangu.
Jaliza moyo wako furaha.
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine. Jina linaokoa ni jina la Yesu. Jina linaloponya ni jina la Yesu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo.
Usiimbe kilegevu, usiimbe kilegevu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu mrudi nyie mliokuwa mbele. Angalieni chini taratibu, msikanyage matapishi. Hata mlioko kwenye mabenchi msikanyage matapishi. Naomba tukae.
Taratibu kabisa. Andaa sadaka yako nzuri. Umekesha, umemwomba Mungu, amekufanyia makubwa. Muandalie sadaka basi nzuri inayofanana na upako uliotufunika hapa. Amen. Amen. Andaa sadaka yako nzuri kabisa inayofanana na upako uliotufunika hapa. Usitoe sadaka ya kidhaifu. Katikati ya hela zako nyingi nzuri kubwa, toa ile kubwa kuliko nyingine. Hiyo ndio maana ya kuthaminisha cha Mungu na kukipokea. Amen. Kama hauna cash, unaweza ukatuma kwenye simu. Naamini redio bado tuko live, eh? Basi tunawatajia namba walioko kwenye redio 0764 46 46 06, 0764 46 46 06. Kama uko hapa pia una sadaka yako kwenye simu, unaweza ukachukua simu yako ukarusha sadaka yako pia kwenye hiyo namba unaiona kwenye screen. Fanya kitu cha tofauti ili Mungu naye afanye jambo la tofauti kwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nimesema haleluya. Mungu wetu yuko hapa, bado yuko pamoja nasi. Na ningetamani sasa ni saa 10:15, ni alfajiri sasa hii. Kwa hiyo ningetamani tufanye jambo moja ambalo litamaliza session ya leo. Na tupate nafasi ya kuombea ndoto. Sawa eh? Tumeombea vitu vingi na tumetaja ndoto, lakini twende very specific. Kama ambavyo nilikuahidi kwamba tutakuwa na mjadala kidogo hata walisali zima mpaka saa 11. Tujadiliane hapa mambo mawili A B. Moja, ni ndoto gani ambazo zinakusumbua mara kwa mara? Roho Mtakatifu atatuambia maana yake nini. Amen. Mmegoma? Mko hai au hoi? Sasa kilichokuchosha nini mpaka saa hizi? Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni A, lakini B tukubaliane. Wangapi ambao wanasali hapa? Washarika wa hapa, usharika huu. Okay, Mungu awabariki sana. Kuanzia Jumatatu ibada zile za Morning Glory ni kama tumezindua kwa upya wiki hii. Sawa eh? Kwa hiyo tafadhali sana tunakushauri katika uwepo wa Mungu huu, usiende kufanya jambo lolote asubuhi kabla hujaanzia kanisani. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Usiende hata kama usali hapa, wale mnaokaa karibu karibu, mnaokaa maeneo ya jirani, au wale ambao mnapitia hapa kuelekea mjini, mimi ninawashauri saa 11:30 ibada inaanza hapa na inaisha saa 12:40. Kutoka hapa mpaka kufika hapo mjini hata dakika 10 nyingi. Anzia kanisani asubuhi na mapema. Kwa nini nasema hivyo? Tumeomba hapa wiki mbili zote hizi na kujifunza. Kuna kitu Mungu amekitengeneza huku ndani. Hicho kitu kinalindwa. Hakuna kitu cha thamani kisicholindwa. Na ulinzi wake ni kuanza na Mungu asubuhi, kumaliza na Mungu jioni. Kabla hujaenda kufanya chochote, kimbia kanisani kwanza. Wangapi wananielewa ninachokisema? Hiyo itakuwa ni hazina yako kubwa sana. Kabla hujaenda kufanya jambo lolote, asubuhi na mapema, anza na Bwana. Na Jumatatu mimi kabla sijaondoka nitakuja kusali hapa mapema, niwaone tu na waangalia tu kwamba na wazumu. Bwana asifiwe. Kwa tutakuwa wote Jumatatu asubuhi hapa kabla sijaondoka, kwa sababu usafiri wangu ni saa 2 na kitu hivi. Kwa asubuhi naweza nikaja kusali hapa. Kwa hiyo tafadhali sana njoni asubuhi Jumatatu. Anza na Mungu, anza upya. Mungu amekufanyia kitu kikubwa, amerejesha nguvu yako ya kushinda. Usikubali ipotee kirahisi. Pata neno asubuhi na mapema. Unajua hata wale walevi akishakunywa zake asubuhi anatoa lock. Wangapi wanajua kutoa lock? Mbona sura zinaonekana kama mikono haiendani na sura? Kutoa lock. Yaani asubuhi kabla hajafanya chochote anazimua kidogo. Chwa. Sasa mlevi anajua asili ya uchafu, wewe hujui asili ya usafi. Asili ya usafi ni kutengeneza asubuhi na Mungu, kujisafisha asubuhi kwanza, kujitakasa asubuhi kwanza. Safari yako ya kwanza kanisani, hela yako ya kwanza kanisani, muda wako wa kwanza asubuhi kanisani, alafu mengine utazidishiwa. Ndivyo Biblia inavyosema. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, alafu ukishamaliza kuutafuta yale mengine unaenda kuyatafuta sio sokoni, kazini, ofisini, unazidishiwa kwa sababu umeutafuta kwanza ufalme wa nani? Wangapi wamenielewa hapa? Ninawaomba sana katika jina la Yesu, msiache. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa tutatoa sadaka. Tukishamaliza kutoa sadaka zetu, tutapata muda wa kujadiliana kuhusu ndoto. Ni kama morning glory tu, kwa sababu tayari saa 11 kasoro. Kwa hiyo kama morning glory tu. Kwa hiyo tutajadiliana kuhusu ndoto kama tulivyokuwa tunafanya. Hebu shika sadaka yako niombe. Umeshika sadaka kweli au umeshika hela tu? Shika sadaka ya kueleweka. Kuna sadaka na hela tu. Haya, simama. Naomba hapa dada mchanga hapa. Huku kwanza. Shika sadaka yako. Kuna matapishi ya kutosha eh? Tafadhali uwe unaangalia chini. Usibebe maroho hayo. Sema, Bwana Yesu, asante kwa sadaka hii. Ni fedha tu. Sema kwa sauti, ni fedha tu. Hainunui chochote katika ufalme wako, lakini ni alama ya maombi yangu niliyokuletea leo, alama yangu ya utii. Ninakupa sadaka yangu. Baba wa rehema, Mungu wa huruma, naomba unihurumie. Pokea sadaka yangu, uifanye kuwa alama na manukato mbele zako, katika jina la Yesu. Nyanyua juu niombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu umesema kutii ni bora kuliko sadaka. Hawa sio kwamba wametoa sadaka tu, lakini wametii kuja madhabahuni pako usiku huu mpaka sasa inapofika alfajiri, na sasa wanakutolea wewe sadaka. Uzikubali, uzitakabali na uziangalie sadaka zao. Uangalie kwa huruma na kwa neema yako kubwa na ya ajabu na ya kipekee, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Naomba ukae. Naomba leo tubadilishe utaratibu mwinjilisti, badala ya watu kuzunguka, kwa sababu pamoja na kwamba tumeweka mchanga, bado nimepita kule, nimefanya survey, kuna matapishi ya kutosha. Vikapu vipite tu kwenye benchi, watu watoe wenyewe. Yani pitisha kikapu kingine kule, kingine hapa, kingine pale. Pitisha, weka hela, usichukue hela. Ukichukua mkono unaganda kwenye kikapu. Tuko serious, shauri yako. Ushawahi kusikia mtu ameganda mkono kwenye kikapu? Jaribu. Yaani test leo kuchukua hela uone balaa lake. Karibu waimbaji, tuongoze katika wimbo wakati tunamtolea Mungu sadaka.
Yesu we penda, Yesu we nakupenda, Yesu.